Tuombe. Asante Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya neema, tunakushukuru kwa sababu ya upendo na kibali, neema ya kwako na uaminifu wa kwako ambao umekuwa dhahiri sana kwenye maisha yetu. Tunakushukuru kwa sababu ya uaminifu, tunakushukuru kwa sababu ya upendo, tunakushukuru kwa sababu ya uweza na uaminifu wako e Bwana. Asante kwa sababu Mungu umetukusanya asubuhi ya leo ukiwa na kusudi na maisha ya kila mtu ambaye Mungu umempa nafasi ya kuingia kwenye madhabahu ya kwako. Ni maombi ya kwangu ile ambalo umelikusudia kwenye maisha ya kila mtu, kila mtu kwa nafasi yake. Roho Mtakatifu wako akawe mahali hapa akitufundisha, akitusaidia, tukapate kusikia neno lako. Sema lile neno unalolituma halitarudi bure, halitakurudia bure, kama mvua inyeshayo. Roho Mtakatifu, ni maombi yangu, neno lako litakalopita kwenye maisha na kwenye masikio ya watoto wako likalete tofauti na likalete hali mpya katika kanisa, lakini kwenye maisha ya kila mmoja mmoja, kwa vile ambavyo Bwana umekusudia kulituma lile neno siku ya leo. Asante kwa sababu ya baraka, asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi kwa ajili ya utukufu wa jina lako takatifu tunaomba na kushukuru, amen. Amina. Mungu akubariki sana, unaweza ukakaa. Tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo ametupa na kibali ambacho ameendelea kuachilia kwenye maisha yetu. Na leo ni siku ya Jumapili, Mungu ametulinda kwa wiki nzima, amekupa nafasi ya kuweza kuwepo, lakini pia ni Jumapili ya mwisho wa mwezi, ya mwezi wa tatu, kwa nafasi ya kumshukuru Mungu baadaye. Lakini nataka uone ni karibu tuna kota, karibu robo tatu ya mwaka tumeshaumaliza. Kwa hiyo ona, napata nafasi ya kufanya tathmini, ona vitu vingapi umekamilisha na kwa spidi unayoenda, je, utafika unapotaka kufika mwisho wa huu mwaka? Kwa hiyo ni mambo ambayo kutupa tathmini, lakini pia kupata nafasi ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya robo tatu ya mwaka, kwa vile ambavyo umefanikiwa na vile vingine ambavyo umevianza. Kwa hiyo ni mambo mengi ya kumshukuru Mungu, tutapata nafasi hiyo baadaye, lakini tunataka tuende mbele kwa kile ambacho Mungu ametupa siku ya leo, tujifunze kwa habari ya uwakili, lakini pia kwa habari ya usimamizi, management and stewardship. Uwakili na usimamizi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ambayo labda tunaweza kuwa tumekutana nayo kwa sehemu kadhaa, lakini leo tutaangalia kwa sehemu, labda ni somo pana sana, lakini tutaangalia kwa sehemu chache ambayo Mungu ametupatia tuweze kuangalia kwa namna hiyo. Kwa hiyo kitu changu ambacho naweza nikasema ni kufungua wewe binafsi, fungua moyo wako kutamani kujifunza, lakini pia usikae katika mazingira ambayo utaweza ukasinzia ukalala, lakini kaa katika mazingira ambayo una uhakika utaendelea kumsikia Mungu na kile ambacho Mungu amekikusudia uweze kukipokea siku ya leo. Tukianza kwanza kwa maana tu rahisi ya stewardship au maana rahisi ya na uwakili. Tutaanza uwakili au uwakili, na tunajua ni mtu ambaye anapewa kusimamia, someone ambaye anapewa someone who manage property of others affair au someone else, mtu ambaye anasimamia vitu au mambo ya mtu mwingine. Huyu ndiye ambaye anaitwa wakili. Kwa hiyo kile kitendo cha kusimamia vitu vya mtu mwingine au mali ya mtu mwingine, hiyo tunaita uwakili. Lakini yule mtu ambaye anasimamia mali ya mtu mwingine au mambo ya mtu mwingine, huyo anaitwa wakili. Bwana Yesu asifiwe. Maanake ukiwekwa juu ya labda mtu anafuga alafu ukapewa usimamie ile mifugo, maanake umekuwa wakili katika ile eneo. Kama umeajiriwa kwenye ofisi ya mtu alafu yule mtu amekaa chini yake, maanake wewe umekuwa wakili katika ile eneo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio maana rahisi kabisa ya uwakili. Lakini pia maana ya manager au msimamizi, huyu ni mtu ambaye anakuwa someone who control resources and expenditures. Ni mtu ambaye anaongoza rasilimali na matumizi ya hizo rasilimali. Ni mtu ambaye anapewa rasilimali fulani azisimamie, au huyu msimamizi sasa anapewa aziongoze hizo rasilimali na matumizi yake. Huyu ndo manager. Kwa hiyo tunaweza tukaona kuna slight difference au kuna tofauti ndogo sana kati ya watu ya manager na wakili. Labda leo kwenye hii dunia tunaweza tukawa tunaangalia kuna managers wengi sana, lakini ambao tusione kukaa labda, lakini kwenye mtazamo wa kibiblia, Biblia sometimes inatumia maneno haya interchangeably. Maana yake inaweza ikatumia neno moja kwa kureplace neno jingine. Kwa hiyo kuna wakati kwenye Biblia inaenda mbali zaidi, kuna difference between wakili na manager, lakini au wakili na msimamizi, lakini Biblia imetumia sana neno wakili. Na tutaona kwa nini Biblia imeenda mbali ikatumia neno wakili kuliko ingetumia tu msimamizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tutaenda kwa sehemu tukiangalia na tukijaribu kuangalia, na ni kipindi najifunza na mimi nikawa interested kidogo kujaribu kuangalia watu wengine wanasemaje historia, lakini hii mambo ya manager au management yalikuja kwenye dunia hii ambayo tuko kama, sijajua sana uhalisia hii swala nini, Mambo ya viwanda, Industrial Revolution imekuja kuona watu wanaweza kusimamia rasilimali, lakini kuweza kuwajibishwa, wakaona waanzishe huu utaratibu wa management. Kwa hiyo ni utaratibu ambao umetoka miaka mingi sana nyuma, si kitu ambacho tumekianzisha hivi karibuni, lakini miaka michache nyuma imeanzia. Lakini kitu ambacho nataka kukiona ni kwamba Yesu mwenyewe kipindi yuko duniani ni kwamba alikuwa anatumia mifano mingi, akitumia stewardship, mifano ya stewardship. Bwana Yesu asifiwe. Yesu kipindi yuko duniani alikuwa kwenye zile parable zake au mifano ambayo alikuwa anatumia mara kadhaa. Ukisikia akisema wakili, wakili, akiongea kuhusu wakili katika mifano yake ambayo alikuwa akiitumia. Na mstari ambao nimeweka pale, tumeona kuna posta, ni kitabu cha Mwanzo 1:26. Tusome kitabu cha Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema kwenye maana tu ya kawaida au maana rahisi kutoka katika dictionary moja ambayo nilipata kusoma ni kwamba inasema manager ni mtu ambaye anapewa kusimamia resources na yaani kuongoza zile resources na expenditure au kuongoza rasilimali na matumizi yake. Sasa tunaona Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Maana yake mpango wa kwanza wa Mungu ulikuwa ni binadamu aje awe manager. Bwana Yesu asifiwe. Binadamu aje awe msimamizi wa hivi vitu. Maana yake Mungu anaumba, aliumba rasilimali, lakini akasema huyu mtu akatawale rasilimali. Kwa hiyo mpango wa kwanza wa Mungu, Mungu anapokupeleka sehemu, Mungu hakuwa ametuumba tu ikaishia hapo, lakini sehemu yote ambapo Mungu anakupeleka, kitu cha kwanza ambacho Mungu anategemea uwe nacho, anategemea amemweka manager ambaye atasimamia hizo resources. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kusimamia resources kwa mazingira gani, hiyo inatofautiana. Ndio maana ukienda kwenye management, kwa mfano hata management ya chuo, kuna watu wamepewa eneo la finance, kuna watu tunaambia DVCA, sijui DVCA, DVC academic, tunaambia DVC finance, tunaambia sijui DVC nani. Kwa hiyo wamewekwa sawa, wako katika management, lakini wako katika maeneo tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliona akaona kuna rasilimali, alitengeneza rasilimali, alafu alipotengeneza rasilimali akamtafuta mtu wa kusimamia rasilimali. Alijua to some point hizi rasilimali haziwezi kujisimamia zenyewe, lazima nimpate mtu ambaye atasimamia hizi rasilimali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukijiona umetengenezwa, ukijiona upo kwenye dunia hii, uwe kuna hakika, ukijiona upo kwenye eneo, uwe na hakika kuna rasilimali zinatakiwa ziongozwe, ndio maana ukawekwa kwenye hilo eneo. Sio kama umenielewa. Ukiona umewekwa kwenye eneo fulani, anza kutafuta rasilimali gani unatakiwa uziongoze, au ni mambo gani unatakiwa uyashughulikie kwenye hilo eneo. Kwa sababu kama Mungu alianza akaumba kila kitu, alafu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu akatawale, maana yake kitu cha kwanza Mungu akiona amekuumba, wewe una hakika kuna vitu ambavyo alivitengeneza kwanza ili ukavitawale, ili ukaviongoze, ili ukavisimamie. Kwa hiyo sifa ya kwanza na sababu moja ya kumuumba mtu Mungu ilikuwa ni awe msimamizi. Hiyo ilikuwa ni mpango wake wa kwanza. Sasa mambo mengine yanaweza yakatokea katikati, tukapotea, tukaacha ambayo tunataka kufanya, lakini jambo la kwanza, wewe ni msimamizi. Sasa nataka tujiulize wewe binafsi, wewe msimamizi kwenye kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna wengine hapa ni wasimamizi, lakini hawajui wenyewe ni wasimamizi katika kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Kutokujua unatakiwa usimamie kitu gani na kikufanye kutokuwa msimamizi. Yaani wewe kwamba usiposimamia mambo, ile sifa ya usimamizi iko ndani yako. Mungu kipindi anakuumba, alikuumba ukasimamie baadhi ya mambo. Leo kuna watu tuko ni wanafunzi hapa, lakini kuna mambo ambayo tumepaswa kuyasimamia. Kuna watu ambao leo sisi ni walimu, kuna mambo yanapaswa kuyasimamia. Kuna watu ni kina baba, kuna mambo ambayo wamepaswa kuyasimamia. Kila mtu kwa nafasi yake kuna mambo ambayo amepaswa kuyasimamia. A manager. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Jamaa management hao wanaweza kusema management tunavyofundishwa na madarasa mengine wanasema business management, wengine hapa sio watu wanasema industrial management, si watu wanasema vitu gani vitu gani, management nyingi sana. Lakini nataka uone management kutoka kwenye concept ya kibiblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea mbele, Mwanzo 2:15 Kuna mambo Mungu alitegemea utafanya kwenye hayo mazingira. Kuna kitu ambacho Mungu alitegemea utakilima, utacultivate, utatoa kitu bora kwenye hayo mazingira, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu amekikusudia. Na katika kufanikiwa kwetu, kwa sababu katika kulima na kuitunza huku, huyu Adam katika kulima na kuitunza bustani ya Edeni, ndipo ambapo alikula, ndipo ambapo alifanikiwa, ndipo ambapo aliendelea. Kwa hiyo mpaka siku umejua ni nini unatakiwa ukilime na kukitunza, ndipo ambapo siku utaanza kufanikiwa, ndipo ambapo siku utaanza kula, ndipo ambapo siku utaanza kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Labda kuna wengine tunatafuta kazi, sawa, sijakataa. Labda wengine tunatafuta kusoma, sijakataa. Lakini nataka nikueleze, mpaka siku tumejua ni nini ambacho tumewekwa mahali hapo ili tukalime na kutunza, hapo ndipo itakapotupa sisi kufanikiwa, hapo ndipo itakapotupa sisi kula. Bwana Yesu asifiwe. Labda kuna wakati tunatafuta mambo ambayo yako, sio tunatafuta hata tafuta hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nikuonyeshe kwamba kuna wakati wanakwenda kuzalisha, just manage, yani unatakiwa tu manage. Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa hapa aliambiwa tu alime na kuitunza, alime na kuitunza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika kulima na kutunza ndiko mafanikio yake yalikofichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka tuone, hii ilikuwa ni mwanzo tu, tutaangalia mambo kadhaa Mungu atatupa kuangalia siku ya leo. Nataka uone kwamba kuna mtu mmoja akasema, kuna mtu mmoja anaitwa Pastor, anaitwa David Oyedepo. Yeye alisema msemo huu mmoja, alisema we manage well to grow big, not to grow big to manage well. Alisema kwa Kiswahili maana yake ni kwamba tunasimamia vizuri ili tuweze kukua zaidi. Yaani tunasimamia vitu ili tuweze kukua zaidi, lakini sio tunakuwa ili tusimamie. Sio, tumeelewa? Yaani Kiswahili chake naamini ndio hivyo, unaweza nimeeleza kwa vizuri kwamba tunasimamia vizuri rasilimali au vitu vyovyote ili tuweze kukua vizuri kwenye ile eneo, tuweze kukua zaidi kwenye ile eneo, na sio kwamba tunakuwa kwenye maeneo fulani ili tuweze kusimamia vizuri. Sisi tumeelewana? We are managing well, we are grow big to manage, we are not grow big to manage well, but we are manage well to grow big. Maana yake nini? Maana yake watu wengi sana tunafikiria kwamba katika vitu vidogo ambavyo tunavyo hatuna haja ya kuvitunza, hatuna haja ya kuvisimamia vizuri, hatuna haja ya kuweka bidii katika kusimamia hivyo, kwa sababu tunasema kwa sababu tu ni vidogo. Lakini tunasubiria labda siku tuwe na milioni 100, labda siku tuwe tuna vitu gani, ndio sema hapa ndio leo ndio tunaanza kusimamia, kwa sababu hapa tutakuona watu wengine tunasubiria vitu vikubwa ili tuanze kusimamia. Lakini usimamizi unaanza katika jambo dogo ili hilo jambo liongezeke, sio kwamba tunasubiria mambo yawe makubwa alafu ndio tujifunze kusimamia. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana hapa ukisikia kozi za management hatuendi kwa sababu gani? Kwa sababu tunahisi hivyo vitu vidogo ambavyo tunavyo havihitaji kusimamiwa. Labda tunafikiria hao watoto wadogo ambao tunao hawahitaji kusimamiwa. Labda mimi binafsi nilivyo sihitaji kusimamiwa, ndio maana sioni sababu ya kuwa na management. Ndio maana katika makanisa hatuna management. Ndio maana katika baadhi ya familia hatuna management yoyote, kwa sababu tunahisi labda ile familia ni ndogo sana, haihitaji kuwa na management. Labda tunahitaji siku niwe na kitu kikubwa sana ndio nihitaji management. Lakini sikia nikwambie mtu wa Mungu, lazima tuwe na utaratibu wa kusimamia, lazima tutengeneze utaratibu wa kusimamia mambo katika familia. Labda tunaona leo mchungaji kasema sio amesimika hapa leo, sisi watu sio wasimamizi wa miradi, sio wasimamizi wa watoto. Labda unaweza mkaona wengine wanasema labda angalia watu, lakini lazima tujifunze kufanya management as we manage. Kadri ambavyo tunaendelea kuwa na tunaendelea kutengeneza mifumo mizuri ya usimamizi, ndipo ambapo tunaendelea kuongezeka. Kadri ambapo tunatengeneza mifumo mizuri ya usimamizi, ndipo ambapo utaendelea kuongezeka. Kama unataka familia yako iongezeke, lazima utengeneze mifumo ya usimamizi katika nyumba. Lazima utengeneze mifumo ya usimamizi ya kwako binafsi ili wewe uweze kuongezeka na kufanikiwa. Kama unafanya biashara, lazima utengeneze mifumo ya usimamizi kwenye biashara yako ili mradi uweze kufanikiwa kwenye eneo la biashara. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kufanikiwa kama mtu binafsi, lazima ujitengenezee mifumo ya usimamizi ya kwako binafsi ili uweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sia, na mifumo inataka mabadiliko. Mifumo inataka mabadiliko. Ndio maana ukiangalia sawa sana nchi, ukiangalia makampuni yanafanya restructuring, yanafanya mabadiliko ya mifumo kila baada ya muda fulani, kwa sababu anajua malengo ambayo wanayo yanataka mifumo mipya. Lakini pia labda walitoka sehemu walitengeneza ile mifumo kwa sababu ya kipindi fulani. Sikia, labda unaweza usinielewe. Kwa mfano, tunajua kabisa kuna vipindi vya nyuma tulikuwa tunatumia watu makarani kuandika baadhi ya taarifa, lakini sasa hivi ukienda hospitali, labda tuchukue tu wengi mnaumwa hapa, mkienda hospitali, mkifika pale hospitali mnakuta sasa hivi mifumo imebadilika. Hamna haja ya kutembea na makadi, sijui hakuna haja ya kuzunguka. Ukifika tu akiingiza taarifa zako, wanaweza wakakwambia kwamba ushakuja kuja hospitali mara tatu, labda mara mwisho tulikupa dawa fulani, wanaweza kuwa hizo taarifa zote. Lakini zamani ilikuwa ni watu wote wameajiriwa katika hizo pointi zote, unatembea na makadi, unatembea na, lakini sasa hivi mifumo imebadilika.
Ambao mko chuo zamani, sisi tulikuwa tunafanya usajili hapa, unafanya usajili unaenda mnapanga mstari mrefu, lakini siku hizi mnafanya usajili tu online. Ni swala la mfumo umebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni maana yake chuo kimeadapt mfumo mwingine. Maana ule kuna namna ambavyo imesaidia kwenye usimamizi wa fedha, kuna namna ambavyo imesaidia kwenye usimamizi wa zile taarifa za wanafunzi, wametengeneza mfumo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikuonyeshe vitu vinabadilika. Hatubaki vile ambavyo tuliishi miaka 5, hatubaki vile ambavyo tuliishi miaka 6 nyuma, lakini mifumo ya usimamizi lazima ibadilike kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usisubiri kuwa na milioni 10 ndio uanze management, lakini management ni swala ambalo unatakiwa ujifunze kila wakati, na unaweza ukachukua management ukaiweka kwako wewe, wale ambao ni vijana ukaiweka kwako binafsi, lakini kama ukiweza kufanya management ya kwako binafsi utaihamishia kwenye masuala ya familia, utahamishia kwenye masuala ya kanisa, tuihamishie kwenye kila eneo ambalo liko ni la maisha yetu ambayo inatuhusu sisi. Na mambo ya kuzingatia au mambo ambayo ni vitu ambavyo vinahusu, tunapotuongea sasa kuhusu stewardship au kuhusu uwakili, mambo ambayo yanaweza kusaidia au kuelewa nini maana ya uwakili vizuri na mambo ya kuzingatia. Kitu cha kwanza, mtu unapokuwa wakili, unakuwa au unapokuwa manager, unakuwa na haki ya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na haki ya maamuzi. Maana yake Mungu anamwambia Adam, nenda, anamwambia nitakuweka, anamwambia hiyo umesoma kitabu cha Mwanzo 2:15. Mungu anamwambia Adam kwamba kailime, nenda ukailima. Ilikuwa ni uamuzi wa Adam. Adam anaweza akafika kwenye ile ardhi na asilime, na Mungu anaweza asimfanye chochote. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe kuna nguvu ya maamuzi katika ukiwa stewardship au wakili au msimamizi au manager, unakuwa na nguvu ya maamuzi. Ndio maana wale ambao wana kampuni za wenzetu, kampuni za kibongo, unaweza ukapewa ukawa manager, lakini bado mwenye kampuni akakuingilia kwenye maamuzi. Lakini makampuni ya wenzetu ni kwamba anakwambia mimi sina manager, basi niache nisimamie. Yaani unamwacha kwa sababu umemwajiri kama manager, unamheshimu mawazo yake. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe jambo la kwanza, kuna nguvu ya maamuzi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba malengo ya bosi wako yanakuwa malengo yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa stewardship, ukiwa wakili au msimamizi, maana yake malengo ya aliyekupa kazi au malengo ya bosi wako ndio yanakuwa malengo yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama bosi wako anakwambia hii kampuni ni kampuni labda ya kusaidia watu, na ni kampuni hatutaki faida hapa, ni kampuni tu ya kusaidia watu. Kwa hiyo ukiingia kwenye hii kampuni usitake kutafuta faida, tunataka tu welfare ya watu, tunataka tu watu wafanikiwe. Kwa hiyo kitu ambacho utajikuta kama ni manager utaanza kumanage kwenye mtazamo wa bosi wako, sio mambo yako. Maana yake Mungu kama ametupa sisi kuwa mawakili, maana yake sisi hatutakiwi kuleta mpango wako wewe kwenye maisha yako, ila unatakiwa ufanye mpango wa Mungu, kwa sababu Mungu ndio bosi wako. Si kama tumeelewana, mtu wa Mungu? Kama Mungu ndiye ambaye amekupa nafasi sio ya kuwa mwenyekiti wa kitu gani hapa, au mwenyekiti wa USF, sio mwenyekiti wa kitu gani. Kama Mungu ndiye ambaye amekupa hicho kitu, maana yake mpango wako si hautakiwi kufanya ajenda zako. Wewe ukijua mimi ni wakili, lazima ufuate mpango wa Mungu kwenye hiyo nafasi aliyokupa, kwa sababu sio swala lako, ni swala la aliyekupa nafasi, na aliyekupa nafasi ana mpango kwanza kabla ya kukupa hiyo nafasi. Maanake Mungu alikuwa na mpango kabla ya kukupa hicho ambacho unacho. Kwa hiyo kama umepata uwakili, kama umepata nafasi ya kuwa manager, it's good, it's well good, lakini lazima turudi kwa Mungu tumuulize nini tunapaswa kufanya katika hicho ambacho Mungu umetupatia. Sasa watu wengi sana tunapewa uwakili tusimamie baadhi ya mambo, lakini ile time tumepewa uwakili tunaona aliyetupa hana nafasi tena kwenye maisha yetu, tunahisi sisi ndio kila kitu. Lakini nikwambie iko sawa tu, hicho kitu kitatolewa. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lazima tujiulize, tangu mwaka umeanza ni mwaka mwingine tumepewa na ni Mungu ambaye ametupa, na kuna jambo jipya ambalo Mungu analitegemea sisi kama mawakili katika hizo nafasi ambazo ametupa. Anategemea kuna vitu vizaliwe kwenye maisha yetu, lakini kila akiangalia haoni vikizaliwa, anaona tunatengeneza ajenda zetu ambazo haziko kwenye mpango wake kabisa. Sijua wewe unatengeneza ajenda gani katika hiyo nafasi ya uwakili ambayo Mungu amekupa. Kuna wengine wamepewa uwakili kuwa baba, wengine wamepewa uwakili kuwa wanafunzi, wengine wamepewa uwakili katika nafasi ya uvijana, wamepewa uwakili nafasi mbalimbali, wengine wamepata nafasi uongozi kanisani. Umekuwa wakili, mtu wa Mungu, lakini je, unatekeleza ajenda za nani? Za bosi wako au unatekeleza ajenda za kwako? Na katika hali ya kidunia tunajua kabisa mtu ambaye anafanya mambo yake mwenyewe, anayepewa nafasi akafanya mambo yake, muda wake sio mrefu kwenye hiyo nafasi, yaani muda wake unakuwa sio mrefu kwenye hiyo nafasi, tofauti na mtu ambaye anatekeleza vitu ambavyo vinatakiwa kutekelezwa kwenye hiyo nafasi, anaweza akakaa kwa muda mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ili mtu kuwa wakili lazima awe na bosi wake, yaani lazima uwe na bosi au uwe na bwana. Bwana Yesu Kwa hiyo ukisema mimi ni wakili au manager, lazima uwe kuna mtu ambaye unaripoti kwake. Lazima kuwe na mtu ambaye unaripoti kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inajua kabisa kama kuna mabwana, anasema basi nyie mabwana watendeeni vyema hao walio watumwa wenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama nyie pia na nyie mna bwana wenu aliye bwana wenu aliye mbinguni. Biblia imejua sasa kuna mabwana, kuna watu ambao lazima wawe juu. Katika kila bilionea kuna watu ambao wanamsaidia huyo bilionea wengi sana. Ndio maana haiwezi dunia nzima watu wote tukawa na pesa. Kwa hiyo kuna wengine watatutumikia tu wenye pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunaelewana mtu wa Mungu. Dunia nzima haiwezi kuwa na pesa, lazima kuwe na watu ambao watakuwa chini ya wenye pesa. Hiyo ni principle kabisa. Yaani hiyo ni principle ipo. Ukimwona bilionea mmoja, kuna watu wengi sana ambao watamfanyia kazi, kwa sababu katika bilionea mmoja akijenga ghorofani kuna watu lazima wakufagia, kuna watu lazima wawe walinzi. Sasa dunia nzima hawezi kuwa wote bilionea, hawezi. Yaani hiyo haiwezekani, hiyo jua tu. Sasa ni wale wachache ambao wanajua hiyo nafasi, alafu then watasimamia vizuri hao wengine. Kwa hiyo ni jambo la kuzingatia. Lakini pia swala lingine ni swala la uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuendelea kukaa, ili kuendelea kuwa steward, ni swala la uaminifu. Ukisoma kitabu kile cha Luka 16, Luka 16 mstari wa 11. Luka 16 mstari wa 11, Biblia inasema basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa mali ya kweli? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuone kwamba hii stewardship inaweza ikawa ina viwango. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza ikawa inaenda kwa hatua fulani, lakini Biblia iko wazi kabisa, anasema kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali iliyo dhalimu, je, ni nani atakayewapa amana katika mali iliyo ya kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sifa nyingine ambayo inamfanya mtu kuwa stewardship ni swala la uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo zilikuwa ni vitu ambavyo nataka tuvikusaidie ili kuelewa. Labda wengine tunaongea stewardship, tunaongea vitu gani, anaweza asituelewe, lakini kwa sasa hivi naamini tunaweza tukaanza kuelewana kwa sehemu. Lakini vitu ambavyo nataka tuweke na tumewekwa kuwa wasimamizi, najua tumewekwa kuwa wasimamizi watu katika maeneo mbalimbali, lakini jambo machache ambayo nitasema sasa hivi hapa kwa uchache ambao Mungu ananipa kusema. Jambo la kwanza ambalo Mungu ameweka watu karibu dunia nzima kuwa wasimamizi katika hilo ni swala la muda. Bwana Yesu asifiwe. Swala la kwanza ni swala la muda. Yaani hapa huwezi kusema hata kama umelala, hata mtu useme mimi sina pesa. Swala la muda umepewa kwa msimamizi. Kila mtu amepewa masaa 24, ni kitu ambacho Mungu amempa kila mtu sawa. Haijalishi ni bilionea, haijalishi ni maskini, haijalishi ni Mkristo, haijalishi si Mkristo, kila mtu amepewa sawa, ni swala la muda. Kwa hiyo Mungu kitu kama alitupa na kama tumeamini kwamba kuna Bwana ambaye anatupa vitu, kitu cha kwanza lazima uamini, na lazima uamini leo kwamba kitu cha kwanza ambacho umepewa kwa wakili ni swala la muda. Yesu asifiwe. Swala la muda, umepewa kuwa wakili kwenye swala la muda. Umepewa kuwa msimamizi kwenye swala la muda, muda wako binafsi, masaa 24 kila siku ambayo unayo. Nataka tujiulize, wewe unasimamia vipi? Wewe unasimamia vipi hayo masaa? Jiulize tu binafsi yako, unasimamia vipi hayo masaa? Je, ni wakili mwaminifu kwenye hayo masaa 24 ambayo umepewa na Mungu kila siku? Nataka nikuonyeshe kwamba si swala la kuwa wakili, sio swala la kwamba ulitengeneza mwenyewe, swala hatujatengeneza muda, muda tumepewa. Je, wewe umekuwa mwaminifu kwenye swala la muda kwa kiwango gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, unapotumia muda unampa utukufu au unampa nafasi au unaongeza chochote kwenye ufalme wa Mungu? Una matumizi yako ya muda inaongeza chochote kwenye utukufu wa Mungu? Manake Bwana au mtu ambaye anakupa kitu anategemea faida kwenye ufalme wake au anategemea faida kwenye kile ambacho amekupa. Je, wewe matumizi yako ya muda? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni kwenye swala la pesa. Bwana Yesu asifiwe. Swala la pesa. Baadaye tutaangalia, mimi leo tutaangalia tu masomo mawili ya finance na la muda na pesa baadaye, lakini nataka tu niweke vitu mambo machache ambayo tunaweza tukawa nayo. Je, swala la pesa umekuwa mwaminifu? Watu wengi sana tunaweza tukasema kwamba mimi sijapata pesa nyingi sana, lakini nataka nikwambie katika ile shilingi 100 ambayo unapata, katika 500 ambayo unapata, katika 200 ambayo unapata, je, umekuwa mwaminifu kwa kiwango gani? Na mwingine anasema, oh, mimi sina pesa, napata tu buku, napata mimi pesa ya bank. Biblia inasema, tumesoma kile kitabu cha Luka kwamba Luka 10 inasema, je, kama ukuwa mwaminifu katika mali ya udhalimu, je, nani atakupa amana ya kwako? Nani atakupa mali yako wewe? Nani atakupa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tujiulize tu, kila pesa ambayo inaingia mkononi mwako umekuwa mwaminifu kwa kiwango gani? Kila pesa inayopita mkononi mwako umekuwa mwaminifu kwa kiwango gani? How did you manage? Je, unaisimamia? Je, usimamizi wa mali ambazo zinapita Siongelei mali za kwako binafsi, lakini naongelea kwa mali za kanisa, naongelea kwa uaminifu kwenye mali za sehemu nyingine, sijui pesa za watu wengine zikipita mikononi mwako zinakuwa katika hali gani? Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ni mali, vitu ambavyo ni kama resources zingine, kama vitu vya kanisani hapa, wengine sisi tunapewa kusimamia vitu, tunapewa. Je, tunakuwa waaminifu kwa kiwango gani? Wengine sio vya kwetu, tunavipewa vinatuhusu sisi binafsi, lakini je, tulikuwa waaminifu kwa kiwango gani? Wengine tumechagua kuwa viongozi, je, tumekuwa waaminifu kwa kiwango gani? Lakini jambo lingine ni watoto. Watoto hapa naamini wengi ni wazazi leo hapo, mimi nitagusa kwa sehemu. Wengine wamepewa kuwa watoto, wamepewa watoto na Mungu. Lakini je, tumekuwa waaminifu kwenye hilo eneo kwa kiwango gani? Biblia, ukisoma Biblia vizuri inaeleza, nitatoa tu mfano rahisi kwenye kitabu cha Waamuzi kwa habari ya Samsoni. Biblia inatueleza kwa habari kipindi Samsoni anazaliwa, Mungu alimpa maelekezo kabisa yule mama, alimwambia utazaa mtoto naye atakuwa mwamuzi katika Israeli, ataamua. Na the time ambapo anazaliwa ulikuwa ni mpango wa Mungu kabisa, na ulikuwa ni mpango wa Mungu, akazaliwa akaenda, na baadaye kweli akaja akawa mwamuzi. Na maana yake Mungu alimpa maelekezo yule mama, akamwambia huyu asinyolewe kwa sababu nguvu zake zitakuwa hapo, na asinyolewe. Na yule mama alijitahidi kweli, hakumnyoa. Yesu asifiwe. Na baadaye tunaona matokeo yaliyokusudiwa yanatokea kwa Samsoni. Lakini baada ya muda Samsoni mwenyewe anaamua. Lakini kitu cha kwanza ambacho nataka nikuonyeshe ni kwamba Mungu alitoa maelekezo kwa Samsoni na kuna mpango ambao Mungu alikuwa nao kupitia Samsoni. Lakini alimpitisha yule mtoto kwenye familia. Na maana yake na wewe pia kuna mpango ambao Mungu anao, kuna mambo ambayo Mungu anakusudia, lakini hao watoto waliwapitisha. Je, sisi tumeamulia wale watoto mambo ambayo wanapaswa kufanya? Kuna wazazi wengine hapa mnaamua kabisa, mtu anaamua kabisa mambo ya mtoto wake kumfanyia, anaamua shule ya kusoma pasipo hata kumuuliza Mungu, pasipo kumshirikisha Mungu. Sasa nataka uone kama mama yake Samsoni angeamua maisha ya Samsoni kwa namna ambavyo anataka yeye, Samsoni asingekuwa Samsoni kwa namna ambayo Mungu alimkusudia. Maanake sisi tumepewa kuwa mawakili kwenye hilo eneo, sio kwamba sisi ndio tuanze kuamua. Ni nzuri kweli kuamua, kuamua mambo ni nzuri sana, lakini je, tunaamua kwa kiwango ambacho kilikuwa kimekusudiwa na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni swala muhimu sana kwako wewe kama mzazi, lakini pia kwa wale ambao mtakuwa wazazi. Sio swala la kupewa mtoto, sio swala la wewe unaamua kila kitu, lakini Mungu aliyekupa lazima yeye ndio aamue. Lazima ujifunze kutoka kwake, lazima usikilize kutoka kwake, alafu then implement kile ambacho Mungu amekikusudia ukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma kutoka kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu 25, Mathayo Mtakatifu 25 kuanzia mstari wa 14 mpaka wa 30. Tutakutana habari ya mtu mmoja hapa. Tatupa kwenda kwa undani kidogo kile ambacho tunajifunza leo kwa sehemu. Mathayo Mtakatifu 25 mstari wa 14 mpaka wa 30. Biblia inatueleza jambo moja kwa habari ya, soma kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu 25 mstari wa 14. Biblia inatueleza kwamba tutasoma kwa sehemu, then nitakuwa naeleza kwa kile ambacho Roho Mtakatifu kaweka ndani yangu, alafu tutakuwa tunaendelea. Soma kile hicho Mathayo Mtakatifu 14, Biblia inasema ni mfano wa mtu atakaye, maana hapa ilikuwa naongelea kwa habari ya ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni, na akatoa mfano wa kwanza juu, lakini baadaye akasema tena ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliyoita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu alikuwa anataka kusafiri, na alipokuwa anataka kusafiri, kwa sababu alikuwa na mali, akaona asisafiri pasipo kuweka zile mali au pasipo kuziacha zile mali kwenye mikono ya wasimamizi. Kwa hiyo anasema akaenda akawaita watumwa wake, mstari wa 15, akampa mmoja talanta 5, akampa mmoja talanta 5, mmoja akampa talanta 2, na mmoja akampa talanta 1. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona huyu alipotaka kuondoka akatafuta wasimamizi, akaweka kwao talanta au akaweka kwao mali, maana hapa juu anasema mali, akaona asiache pasipo kuwapa mali, akaweka mali kwa mikono ya watu au mikono ya wasimamizi. Mmoja akampa 5. Tunaona kuna utofauti, kuna mmoja alipewa 5, kuna mmoja alipewa 2, na kuna mmoja alipewa 1. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka tuone kitu kimoja ni kwamba hapo kwa anasema kila mtu kwa kadri ya uwezo wake akasafiri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuone kitu ambacho kilitofautisha watu kupewa kwa idadi tofauti tofauti au kwa idadi ya tofauti ambayo walikuwa wamepewa ni ile uwezo ambao walikuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza inasema ability. Uwezo inasema ni ability. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuone kwamba watu tumepewa uwezo tofauti tofauti na watu tuna uwezo tofauti tofauti. Ule uwezo ambao unao binafsi ndio ambao utakupa mipaka ya wewe kupokea vitu ambavyo unaweza ukapewa. Bwana Yesu asifiwe. Wote tunaweza tukapewa vitu, wote tunaweza tukawa mawakili, lakini uwakili wetu utatofautiana na uwezo ambao sisi tunao.
Uwezo sasa, nikawa najaribu kuangalia uwezo au ability maana yake nini. Nataka tujiulize, wewe una uwezo gani kwanza binafsi, wewe una uwezo gani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe mtu akija kwako akakuuliza una uwezo gani, unaweza ukasema una uwezo wa namna gani? Maana yake kama huyu mfalme kitu ambacho kilimtofautisha kuwapa watu wake vitu vya tofauti ni uwezo ambao alikuwa nao, ikasababisha mmoja akapewa tano, ikasababisha mmoja akapewa mbili, ikasababisha mmoja akapewa moja. Biblia inasema kutokana na kadri ya uwezo. Maana yake uwezo uliwatofautisha. Maana yake uwezo kama uliwatofautisha kwa kipindi kile, huo na hakika uwezo pia utaendelea kutofautisha kwa kizazi hichi na hata ule ujao. Sasa nataka niulize wewe binafsi una uwezo gani ambao utafanya watu wakupe vitu, itafanya nchi ikupe vitu, itafanya mataifa yakupe wewe vitu, itafanya watu wakupe vitu wewe. Ni kitu gani ambacho unacho kitafanya watu wakupe vitu? Labda wengine wanaweza kusema hatupewi, labda hatupokei, lakini swali, una uwezo wa namna gani? Bwana Yesu, what is your ability that you have? Ni kitu gani ambacho unapossess ambacho kinatufanya sisi kama kanisa tukuamini, tukupe kitu? Ni kitu gani? Kwa sababu kile ambacho kinakufanya upewe vitu ni uwezo ambao unao. Bwana Yesu asifiwe. Na uwezo sio swala la kuwa umejificha, swala la uwezo lazima uonekane. Kwa sababu mpaka huyu anawapa, uone hakika kuna kitu ambacho kilionekana. Uwezo lazima utoe kitu, uwezo lazima uoneshe kitu, hapo atasema huyu ana uwezo kwa eneo fulani, tutampa hichi asimamie. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uone, nisema uwezo, nijaribu kuangalia maana yake, nikaona ni kwamba ni ability to develop, ni ability to develop ndio maana ya uwezo. Maana yake uwezo wa kuzalisha, uwezo wa kuweza kufanya mambo, au ni swala la kuweza kufacilitate kufikia mafanikio fulani yaliyokusudiwa. Huo ndio maana ya uwezo. Kwa hiyo kila mtu alimwangalia kwa namna ambavyo anaweza akaleta mafanikio akampa kitu. Aliangalia huyu naye anaweza kuleta mafanikio kwa namna gani, akaweka kitu ndani yake. Kwa hiyo nataka uone kama hauna uwezo wote, uone na uhakika, sababu anasema kuna mmoja alipewa tano, uone hakika kama ilikuwa ni mji ulikuwa na watu wengi sana, huyu ambaye alipewa tano angeweza kupewa mtu mwingine, lakini kuna watu uone hakika walikosa, ndio maana hawakuandikwa hapa. Yaani kuna watu hawakuonekana na uwezo huo, na hakika walikosa chochote, hawakupata kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kama hauna uwezo, ni rahisi sana kutokuwa na kitu chochote. Bila kupewa, ni rahisi sana kutokupewa chochote kama hauna uwezo. Maana kama ilikuwa ni sifa ya mtu kupewa kitu lazima awe na uwezo. Maana kwa wale ambao walikuwa hawana uwezo wote hawakupewa kitu chochote. Maana pia hata sasa hivi kama hauna kitu chochote, ukimwona mtu hana kitu chochote, maana hana uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kwenye eneo la pesa hauna uwezo, hautapewa. Kama ni kwenye hauna uwezo, hautapewa. Sasa leo nataka tuone Mungu ametuita sisi wote kuwa wasimamizi, na tunaona tangu mwanzo, lakini swala jingine ambalo linaanza kutofautisha ni swala la kwamba ni nani una uwezo kwenye eneo gani, utapewa kitu kwenye eneo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Tukiendelea mbele, nasema hii mstari wa 25, mstari wa eneo mstari wa 16 pia sema mara yule aliyepokea talanta tano, mstari wa 16, alipokea talanta tano akaenda akafanya biashara nazo, akafanya zile talanta tano biashara, akachuma faida talanta nyingine tano. Vile vile maanake sasa tunaona huyu jamaa uwezo wake ulikuwa kwenye biashara. Huyu alipochukua ile pesa akaenda, alijua pia uwezo wake uko eneo gani, akaenda akachukua zile talanta tano akaziweka kwenye biashara. Swala la kupewa talanta na mtu akaomba mwingine uwezo wako sio swala, lakini wewe lazima ujue uwezo wako uko eneo gani, na vile ambavyo unavipata unavielekeza kwenye eneo ambalo una uwezo. Kuna watu wengine sawa wanapokea vitu lakini wanaelekeza kwenye maeneo ambayo hayana uwezo, wanashindwa kuleta faida, wanashindwa kuzaa. Lazima ujifunze kujua maeneo ambayo una uwezo, alafu nguvu zako, mali zako zielekeze kwenye eneo ambalo una uwezo nalo, alafu vitakuzalia matunda. Kwa sababu kuna watu ambao wanapokea vitu kabisa, wanachukua na mkopo, wanaweka kwenye maeneo ambayo hawana uwezo, mwisho wa siku wanajikuta hawana faida. Yesu asifiwe. Huyu mtu alijua yeye yuko kwenye biashara na uwezo wake kwenye eneo la biashara. Alipopata zile talanta alizipeleka kwenye biashara. Anasema akapata faida tano nyingine. Na ukisoma faida tano, maana kama ulikuwa umepewa vitu vitano alafu ukazalisha vitu vitano, maana yake umeweza kuzalisha 100%. Bwana Yesu asifiwe. Umeweza kuzalisha mara 100. Yaani maana ulikuwa na vitu vitano alafu ukapewa vitu vitano, maana yake ukizalisha maana umevidouble, maana yake ni 100%. Kila kitu kimezaa kwa 100%. I want to show you kwamba alizalisha 100% ya kile ambacho alipewa. Sio 10%, sio 100% ya kile ambacho alikuwa amepewa. Bwana Yesu asifiwe. Maana sisi kama tukichukua vitu tukaweka kwenye eneo ambalo tuna uwezo, tuna uhakika wa kuzalisha 100% ya kile ambacho tulipewa.
Mkopo hautashindwa kulipa kwa sababu mkopo wanakuambia tuleta asilimia ngapi ya ule mkopo. Maana kama ulipewa asilimia, wanakuambia sijui leta sijui riba, wanakata riba sijui asilimia 21 ya ule mkopo, maana yake utapeleka, maana yake utabaki na asilimia ngapi? Kama ulipewa ule mkopo ukitoa asilimia 21 utabaki na asilimia nyingi sana. Lakini lazima ujue unaenda kuweka kwenye eneo ambalo limekusudiwa au eneo ambalo una uwezo. Eneo ambalo una uwezo itakupa kuzaa 100% ya kile ambacho umewekeza. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiendelea, kama usizani huyu jamaa wa kwanza ilikuwa kwa bahati mbaya, cheki kwa jamaa wa pili. Jamaa wa pili naye vile vile, Biblia inasema mstari wa 17, vile vile yule mwenye mbili na yeye naye akachuma nyingine mbili faida. Bwana Yesu asifiwe. I want to show this is a principle. Naye alipochukua mbili akaweka akapata faida mbili, maana yake alipata faida naye 100%. Maana yake swala kama ingekuwa ni kwa bahati mbaya huyo alipata 100%, wa pili asingepata 100%, asingepata asilimia 100 wa pili. Lakini tunaona wa kwanza anapata 100, wa pili anapata 100. Maana hii kuna kitu ambacho kiko, kama umegundua uwezo wako uko wapi, alafu ukawekeza ile nguvu kwenye uwezo wako, ukawekeza muda kwenye uwezo wako, ukawekeza fedha kwenye uwezo wako, itakupa mara 100 ya kile ambacho unakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Tukiendelea mbele mstari wa 18, lakini yule aliyepokea moja alikwenda akaifukia chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja yule bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Biblia inatueleza kwamba kuna huyu mmoja alipewa moja, alichukua ile moja akaenda akaifukia, akaenda akaificha, akaifukia. Alipokuwa amefukia, akasubiri yule bwana wake aje. Bwana Yesu asifiwe. Akasubiri yule bwana wake aje. Na Biblia inatueleza baada ya siku nyingi yule bwana kweli alirudi. Na sisi pia tumewekwa kuwa wasimamizi kwenye mambo kadhaa, tumewekwa kuwa wasimamizi kwenye baadhi ya maeneo ya maisha yetu, tumewekwa kuwa wasimamizi kwenye baadhi ya maisha ya watu, tumewekwa kuwa wasimamizi kwenye baadhi ya maeneo. Lakini sikia, huwa tunajisahau wakati mwingine, lakini Biblia inatueleza kwamba iko siku, iko saa, yule mtu atakuja, yule mtu ambaye alikupa vile vitu atakuja, ukae naye ufanye naye hesabu. Kama ambavyo ilikuwa kwa wao watumwa, walikuwa wamekaa wakafanya kila mtu kwa nafasi yake, na tunaona ile nguvu ya maamuzi, kila mtu alikuwa na nafasi ya kufanya maamuzi. Yule wa kwanza alifanya maamuzi akafanyia biashara, yule wa pili naye akafanya jambo lingine, huyu wa tatu naye alikuwa na nguvu ya maamuzi na akaichukua ile fedha yake akaifukia. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi hivyo hivyo Mungu ametupa talanta, Mungu ameweka talanta mbalimbali kwenye maisha yetu, lakini huwa na hakika pia Mungu ameacha nguvu ya maamuzi ndani yetu. Labda tunaweza tukaamka, labda tunaweza tukaamua kutumia muda wetu. Bwana Yesu asifiwe. Labda wengine tunaamka, njoni Morning Glory, amka tu asubuhi, njoo Morning Glory. Mungu kweli amekupa nafasi ya kufanya maamuzi na muda wako ambao unao. Labda usipokuwa Morning Glory, asali mwenyewe, asomi Biblia, labda ungekuja ingekusaidia, lakini mtu anaamua tu analala. Tunakwambia basi tuna kanisa linajitahidi kutengeneza usimamizi wa rasilimali ambazo rasilimali watu ambazo zimepewa, basi wanajitahidi, jitahidi, njoo hapa auji, njoo kipindi basi cha jioni auji, njoo imbe kwaya auimbi, hakuna chochote ambacho unakifanya. Lakini sikia mtu wa Mungu, ule muda Mungu ametuamini tu, lakini iko saa tutapiga hesabu. Lakini hivyo kwenye maeneo mbalimbali ambayo Mungu ametuweka, kuna maeneo ya familia, kweli tumepewa kuwa wasimamizi wa familia, lakini iko siku, iko saa tutapiga hesabu. Kweli tuna nguvu ya maamuzi, labda tulifanya maamuzi hatukuona jambo likitokea saa hiyo, labda ukafanya maamuzi mengine kesho hukuona jambo likitokea saa hiyo, labda ukafanya maamuzi mengine jana hukuona jambo likitokea, mengine umejipanga ufanye kesho haukuona jambo likitokea. Lakini mpendwa, nikwambie tu, iko saa na uko wakati ambao atakuja Bwana akitaka hesabu ya kila jambo ambalo alikupa ulifanye, akitaka hesabu ya kila jambo ambalo alitaka ulifanye. Ndio maana Mungu alisema ufalme wa mbinguni umefananishwa kwa namna imani, kila mtu atapiga hesabu ya kila ambacho Mungu alimpa. Kama Mungu alikupa kuwa kiongozi, iko saa utapiga hesabu. Kama Mungu alikupa kuwa kijana, iko saa utapiga hesabu ulitumiaje ujana wako. Kama Mungu alikupa kuwa mama, iko saa utapiga hesabu ulitumiaje umama wako. Kama ulikuwa mtu kwa namna yoyote, kama ulikuwa mwanafunzi, iko saa utakaa kwenye chumba cha mtihani, utapiga hesabu ya mambo ambayo ulikuwa ukiyafanya. Labda ulikuwa umekaa chuoni kwa miaka 3, utatoka nje upige hesabu kwa yale mambo ambayo ulikuwa unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sikia mtu wa Mungu, iko saa utapiga hesabu, iko saa utapiga hesabu, iko saa utapiga hesabu. Biblia inasema yule mfalme, yule bwana aliporudi, aliwapa vitu akakaa nao. Yesu asifiwe. Akakaa nao. Kila mtu alikuwa na nguvu ya kufanya maamuzi. Kila mtu alipewa kitu na kila mtu alikuwa na nguvu ya kufanya maamuzi ya kuamua afanyaje. Vile ambavyo na sisi tunaamua tufanyie nini vitu ambavyo tumepewa. Na mwingine ukimgusa anakwambia niache. Labda huyu mtu wenzake walimwambia, Bwana, kwa nini usiwekeze pamoja na sisi? Akasema yes, sikieni, tulieni, tulieni, sikia mtu kapewa yake, kila mtu afanye cha kwake. Labda kuna watu wanakukumbusha, wanaambia tukaa, sikia mtu na maamuzi yake, sikia wewe mtu wa Mungu, wewe kaa tu bwana, unatubiria inatosha, kaa hapo, ishi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine unawadanganya wengine, ni sawa, mtadanganya, utamdanganya mwanadamu, si Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Labda huyu jamaa alikuwa Sijui wewe ni wakili wa namna gani mpaka sasa hivi, sijajua. Sijui ni wakili wa namna gani mpaka sasa hivi. Lakini Biblia inatueleza huyu jamaa alipoficha, nataka tuone what is happening. Alipokuja huyu bwanao akataka kufanya nao hesabu. Sijua ni watu wangapi kama familia tunafanya hesabu ya vitu ambavyo tunakuwa navyo. Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Kila mtu unampa majukumu, alafu ikifika jioni kaa nao waulize, kila mtu akupe hesabu ya kile ambacho amekifanya. Kama una watoto wako wameenda sijui bwenini, wameenda boarding school, wakirudi wote wakae, kila mtu atoe hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujifunze kuweka utaratibu wa watu kutoa hesabu. Watu kutoa hesabu. Kweli unatuambia sisi tufanye kitu gani, lakini hebu tupe hesabu ya hivyo vitu ambavyo tumefanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuone au kitu kingine inaitwa reporting. Lazima tujifunze kufanya reporting. Wakati mwingine toa hesabu kwako, jitolee hesabu wewe mwenyewe, kwa sababu labda muda wa kuamka, kuishi inakuhusu wewe mwenyewe. Jitolee hesabu mwenyewe. Labda wewe ni kijana, sasa mimi siwezi kutoa hesabu kwa mtu yote. Jitolee hesabu wewe mwenyewe. Kaa, angalia mipango ambayo ulikuwa nayo, vitu ambavyo ulikuwa navyo, jitolee hesabu. Angalia labda utakuwa ulivyoamka asubuhi, kabla hujalala, hebu kaa tu hivi kidogo kitandani kwako, afu jitolee hesabu. Sema leo asubuhi tangia nilipoamka nilifanya 1 2 3. Lakini labda nilichelewa tu kulala, lakini sikufanya kitu kingine cha ziada. Kesho itakusaidia kuwa na tofauti, itakusaidia kuwa na siku ya tofauti. Lakini watu wengi sana hatufanyi hesabu, hatufikirii, hatuandiki ripoti. Kwa hiyo inapita mwaka, miaka, tunaishi maisha yale ya ajabu, hatubadiliki kwa sababu hatukuwahi kufanya ripoti. Lakini kaa kabla hujalala kila siku, jipigie tu hesabu, tangu nimeamka nimefanya kitu gani? Hebu kuwa tu akili, piga tu hesabu, afu utaona kama maisha yako hayatabadilika. Anza tu kufanya hicho, afu utaona. Ukisoma Biblia ile mstari wa 20 na 21, Biblia inasema akaja yule akapokea, akaja yule sasa muda wa hesabu, sasa huu ndio muda wa hesabu. Akaja mstari wa 20, akaja yule aliyepokea talanta 5, kila mtu analeta ripoti. Akaleta talanta 5 nyingine, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana Yesu asifiwe. Huyu wa kwanza alileta taarifa yake, ilikuwa ni muda wa taarifa. Akamwambia, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 faida. Akaja huyu mwingine, Bwana akamwambia, Bwana vyema, mtumwa vyema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Kwa hiyo tunaona huyu baada ya kuwa ameleta taarifa ya kile ambacho alikifanya na ambacho alipewa na kile ambacho alikizalisha, akaambiwa, akapata nafasi nyingine, akaambiwa ulikuwa mwaminifu kwenye machache, ingia kwenye furaha ya Bwana wako. Maana yake kuna vitu ambavyo viliongezwa kwenye maisha yake, na kuna vitu ambavyo kuna uaminifu ambao uliongezeka, na kuna namna ambavyo akaendelea kuaminiwa zaidi. Kwa nini leo labda kuna wengine hapa tunafikiria kwa nini watu, kuna baadhi tu ya watu wanaendelea kufanikiwa, na mimi nikwambie wataendelea kufanikiwa kwa sababu walikuwa waaminifu katika yale machache ambayo walikuwa nayo. Bwana anaendelea kuongeza. Angalia mtu ukipewa kazi, ukipewa, tuchukue mambo rahisi, ukipewa kazi na mtu alafu ile kazi ukaifanya kwa kiwango kikubwa sana, yule mtu atakutafutia watu wengine. Bwana Yesu asifiwe, wakupe kazi zingine. Lakini cheki, haribu kazi, haribu kazi ya mtu. Ukishaharibu kazi ya mtu, yule mtu akisikia mtu mwingine anataka akupe kazi, atamwambia sikia, usimpe. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata ile ndogo ambayo ulikuwa upate utanyang'anywa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu tuendelee mbele tuone. Ile mstari anasema akamweka 22, akaja yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu katika machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Akaja mstari wa 24, akaja yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, na nalitambua kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana akamwambia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona huyu jamaa yeye alipewa kile kitu, alipewa ile talanta, akaichukua, akaifikia, akaificha. Bwana Yesu asifiwe. Alipoificha, yule bwana wake alipokuja kukusanya zile muda na kukusanya taarifa, akamwambia, bwana, mimi nilijua ni mtu mgumu, nikakuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni sawa kabisa, kama mimi nikaichukua ile moja ili nikiogopa isipotee, nikaichukua nikaificha, nikaifukia, ili ila ile ambayo ulinipa ile talanta yako moja hii hapa unayo. Bwana Yesu asifiwe. Ni swala ukiangalia Naenda tu kanisani, mimi sinaishi, mimi sinafanya kile, mimi sinaenda tu kanisani, hamna shida. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi, Wakristo wengi tunapenda kuwa kama huyu bwana. Huyu bwana kitu ambacho alikuwa anakitafuta, alikuwa anatafuta kukaa katika comfort zone, alikuwa hataki kujisumbua. Sikia, hawa wa kwanza walijua kabisa wakiwapa watu na mali sio ya kwao, lazima watengeneze ufuatiliaji, lazima waamke asubuhi, lazima wafuatilie mambo yanaendaje, lazima wahangaike, lazima waende kule, lazima warudi. Lakini Wakristo wengi tunapenda kuwa kama huyu bwana, kukaa na kutulia. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanasema nimeenda Jumapili, inanisumbua nini? Niende Morning Glory ya kazi gani? Si niende katikati ya wiki ya kazi gani? Sikia, unataka kukua kirahisi, ukae katika mazingira kwani utulie. Lakini sikia, mtu wa Mungu, kutulia hakuwezi kukufanya ukawa mtu mkuu. Kutulia hakuwezi kutengeneza faida. Ukitulia kunaweza kukabakiza kile ambacho ulikuwa nacho. Sikia, umekaa miaka mitatu hapa, umekaa miaka mitatu hapa, na ule muda Mungu ameweka, kuna kitu ambacho umetegemea. Kuna wengine wameweka wakae miaka miwili, kuna wengine wameweka wakae miaka mitatu, kuna wengine ndio wanakaa maeneo haya, lakini maisha yao hayakuwahi kubadilika, hawakuwahi kuzaa faida yoyote, kwa sababu wanataka kukaa katika eneo la kutulia. Ukikaa katika eneo la kutulia, hauwezi kumzalia Mungu faida, hauwezi kuzaa faida yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wafanyabiashara wanasema lazima utake risk. Ndio wanasema the higher the risk, the higher the return. Yaani maana yake ukiingia gharama kubwa, faida yake ni kubwa. The higher the risk, the higher the return. Faida akiingia gharama kubwa, faida inategemea faida pia inakuwa kubwa, kwa sababu hilo eneo watu wengi hawafanyi. Kuna siku moja nikawa najifunza kwa mtu mmoja, yeye akasema ikitokea, na mimi nikapendaga hiyo tu sehemu yake, akasema ikitokea kuna kazi mbili zimetangazwa au kuna fursa mbili ambazo zimetangazwa, alafu moja ikawa rahisi sana, alafu kuna nyingine ni ngumu sana. Yeye akasema mimi nitaamua, mimi nitaenda kwenye fursa ngumu sana. Yaani akasema mimi nitaenda kwenye ile fursa ngumu sana, ile rahisi sana mimi nitaachana nayo. Sasa yule jamaa alikuwa na mmoja akamuuliza kwa nini, akasema kwa sababu najua hii fursa rahisi sana, wengi sana wataenda kwenye hii fursa rahisi, na nafasi ya kuipata hii fursa rahisi itakuwa ngumu sana. Lakini fursa hii ngumu sana ambayo watu wengi, najua watu wengi sana hawataifuata, kwa sababu wengi hawataifuata, tutakuwa wachache. Hata kama nikishindwa kuifikia kwa viwango, kwa sababu naweza nikawa peke yangu, watanichukua tu mimi. Sijui kama umenielewa. Watu wengi sana tunapenda vitu virahisi, wengi sana tunapenda vitu virahisi, kile kirahisi. Sasa hicho kirahisi kinapendwa na wengi. Kama kinapendwa na wengi, ukipata inakuwa kazi kubwa sana. Yaani mpo wengi, yani mpo wengi, mpo mia, wengi wamejaa hapo. Lakini ile swala zito, wengi wanasema hilo hapana, kweli kila mtu analikataa. Kwa hiyo unaweza mkajikuta mko wawili au wakati mwingine uko peke yako. Sasa kama uko peke yako na unamtaka mtu, lazima awepo mtu. Kitu gani kinatokea? Anakuambia basi wewe hata kama hujatosha wewe baki tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu. Sasa sijui wewe unakimbilia vitu virahisi au unapenda vitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui wewe unakaa kwenye mazingira gani, sijajua katika uwakili wako unapenda vitu gani. Huyu jamaa Biblia tukisoma mbele inaeleza kwamba anasema akaingia yule bwana akamwambia, wewe mtumwa mbaya. Cheki maneno ambayo anamwambia, anamwambia wewe ni mtumwa mbaya mlegevu. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia wewe mtumwa mbaya mlegevu, ulijua kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya, basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watu wa riba, nami nikija nitaangalia ile faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyenazo 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa, ataongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuone baada nini ambacho kilimkuta. Nataka tuone kila kitu, kila maamuzi ambayo tunafanya yana consequences zake, au yana madhara yake, au yana matokeo ambayo yanakuja kutokea. Ukisoma kitabu cha Galatia 6:7, Biblia inasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yake kila mwisho wa jambo kuna kitu tutavuna. Lazima kuna kitu ambacho tunakipanda ndicho ambacho tunakivuna. Kama tulipanda kwa ulegevu, kama tulipanda kwa ulegevu, tutavuna jambo. Tunaona mwisho wa siku kuna huyu hao ambao walizawadiwa nafasi tena, au ambao walizawadiwa tena kitu kingine, wakapewa nafasi, wakaambia nyinyi mlikuwa waaminifu katika machache, mtakuwa waaminifu katika makuu, wakaongezewa. Lakini tunamuona pia huyu ambaye hakuwa mwaminifu alinyang'anywa kile ambacho alikuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona rewarding, tunaona kupewa zawadi au tunaona pongezi katika kile ambacho kila mtu alikuwa amekifanya. Bwana Yesu asifiwe. Labda kanisani hatupewi pongezi, labda hupewi pongezi, sawa. Labda kanisani hatupewi pongezi ile, lakini ni muhimu sana pia hata kanisa, viongozi wa kanisa kwa hapa, ni muhimu kupongeza watu wanaofanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukimwona mtu kafanya vizuri, baada ya muda fulani mpongezee. Yaani muwe na utaratibu kama huu. Kila mtu kama sisi tumetengeneza kamati, kila kamati iangaliwe. Baada ya muda fulani, sio lazima mseme mnawapongeza, mnawapa milioni 10, hamna. Wapeni hata soda tu kwa appreciation na watambueni. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wapongezeni.
Mtu kafanya kitu kibaya, pia waliofanya kitu kibaya nao msiwaache, wapongezeni nao, wapeni shughuli ambayo itaonyesha kwamba nyinyi mmefanya vibaya wakati huu, wakati ujao fanyeni vyema. Bwana Yesu asifiwe. Nyumbani wazazi wakati mwingine huwa wanakosea, wazazi wengi huwa wanakosea, wanahisi kwamba wasipomwadhibu mtoto kwa kutokufanya vizuri wanakuwa wanakosea. Wengine wanafanyaje? Watoto wote wamefanya jambo, mmoja akakosea na mmoja hakufanya kabisa, alafu anarudi anakuta yule aliyefanya na ambaye hajafanya yote anaacha, yani anaacha tu katika dilema. Bwana Yesu asifiwe. Na mzazi anaweka kwa utaratibu wako, baadaye anasema mimi nijua tu atafanya. Na mzazi akamwambia kwamba mimi nilifanya, mwenzangu hajafanya. Anaambia wewe bwana mwache huyu afanyage hata nikimpa. Huyu anasema kumbe dawa ni kutokufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka tulipokuwa jeshini tulikuwa na utaratibu wa kubeba ndoo. Yaani ulikuwa ukiamka asubuhi unabeba ndoo. Sasa ule utaratibu bwana ukawa umeenda, baada ya muda fulani wale mafande wakawa wanasema kwa mwanzo tulikuwa tunajitahidi sana. Sisi tunaelewana. Tunajitahidi tunabeba ndoo. Ila ukibeba ndoo tukaja tukagundua ukipiga hesabu uliyebeba ndoo umefanya kazi kubwa sana kuliko ambaye hajabeba ndoo. Si umeelewa? Yaani ukibeba ndoo utafanya kazi kubwa kuliko ambaye hajabeba ndoo. Wale ambao hajabeba ndoo kitu ambacho kinawakuta ni kwamba ule muda wa pale mwanzoni wale ambao unasikia wale wenye ndoo wakae huku, wasio na ndoo wakae huku. Wenyewe wenye ndoo mnakaa upande wenu na ndoo zenu. Wale ambao hawana ndoo wanarushwa chura chura, wanapigwa pigwa kidogo. Nyewe mkishaenda kwenye kazi, hao wanachukuliwa wanapewa kazi nyingine rahisi ambayo haiwezi kufanya bila ndoo. Tukaangalia ile sawa, tukasema ngoja. Sasa maana mafande sasa niona alichokosea ni kwamba tu ongea hapo ingekuwa bwana anabadilisha wale ambao hawana ndoo wanapewa ndoo kwa wanafanya kazi rahisi. Lakini sasa yenyewe sisi tulikuwa tunafanya kazi ngumu. Basi next time afanye kitu alishangaa kwamba kila mtu akasema jamani, hivi mmeangalia wao ambao hawana ndoo na wale ambao hawana ndoo wakirudi bwenini au wakirudi baadaye wakaanza kujisifia sasa, nyinyi mnabeba ndoo mnajila. Watu wakasema subiri. Kesho yake mafande wakaanza kushangaa trend ya wanaobeba ndoo ilikuwa ndogo sana. Yaani trend ya wanabeba ndoo ilikuwa ndogo mpaka kila mtu akawa anashangaa. Mpaka mafande akajiuliza watoto imekuwaje? Lakini wenyewe hawakuwa wafanyi tathmini. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwa wafanyi tathmini. Ndivyo ambavyo na sisi wazazi imetukuta. Kuna mambo ambayo mnafanya mnaweza mkahisi ni jambo rahisi sana, ni jambo dogo, lakini mtoto anapiga. Basi upige hesabu, mtoto anakaa anapiga hesabu anasema ngoja. Kumbe ndio hichi, kumbe ndio hichi, kumbe kuna bomu unalitengeneza, hujui umelitengeneza na mwisho wa siku imeshaharibika. Wale mafande mimi nikwambie, tulienda muda fulani mpaka mafande sisi tukawa hatufanyi kazi, wenyewe inabidi wafanye zile kazi ambazo sisi tulitakiwa tufanye. Kwa sababu muda wetu sisi kufanya kazi umeisha na zile kazi hazijafanywa. Mafande akaanza kuchoma, jamani, tunaomba bebe ndoo. Sisi tunaelewana. Sasa nataka nikuonyeshe hicho ndicho ambacho pia kinatokea kwenye maisha ya kwetu ya kila siku. Kwenye maisha ya kwako ya kila siku kinatokea. Ni nini ambacho tunakitengeneza? Tunaona huyu jamaa alikuwa mwaminifu sana. Huo na hakika hao jamaa waliozalisha 10 kwa sababu aliona yule ambaye alikuwa nacho nimeongezea kitu cha yule. Kesho atafanya kazi kubwa kuliko ambayo alifanya jana kwa sababu alizawadiwa, alipongezwa. Wengine tunajua tu kuwaadhibu watoto lakini kuwapongeza hatujui. Wengine tunajua kuwaadhibu ambao tunafanya nao kazi, lakini kwenye swala la kuwapongeza, mpongeze mtu, mtu kafanya kitu kizuri mpongeze. Mwambie bwana sawa, na wewe kiasi unaharibu kazi, lakini kazi ya leo, hii kazi babu kubwa hii. Ndio nasema leo kaona. Leo kaona, yani mtu mwingine anaweza akatoka, wewe huwezi jua ulichokifanya, lakini akatoka akaenda kujipongeza, leo bosi kasema kazi yako ni nzuri. Yaani leo bosi kasema, wewe ambao mnafanya kazi mnajua, kuna mabosi ambao haelewi. Yaani kila ukifanya kazi anakwambia hii kazi mbaya, lakini siku akija akwambia leo umefanya kazi, unaweza ukatoka ukaenda ukajipongeza na ukajinunulia chakula. Sasa yaani leo bosi kanipongeza. Sasa nataka nikuonyeshe, je, ingekuwaje kama kila wakati angekuwa akifanya hivyo? Je, kila wakati ungekuwa ukipokea taarifa za namna hiyo, ingekusaidia kwa namna gani na ungefanya vitu kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone kazi ambapo uliifanya baada ya kuwa umepongezwa na kazi kabla na baada ya kuwa umelaumiwa sana na kuonyeshwa kwamba wewe hauna kitu ambacho unakifanya kwenye hii kampuni, na kazi baada ya kuwa umeonyeshwa wewe ni kila kitu kwenye kampuni. Ni kazi mbili tofauti. Sasa nataka nikuonyeshe sisi Mungu ametuweka kuwa mawakili. Na Mungu anasema ni Mungu wa kupata faida. Anasema mimi ndiye Mungu niwafundisha ili kupata faida. Bwana Yesu asifiwe. Usome kitabu cha Isaya 48 mstari wa 17. Mungu anasema mimi ndimi Mungu niwafundisha ili muweze kupata faida. Maana yake Mungu ni Mungu wa faida. Ndio maana hawa jamaa walioleta faida waliongezewa, na pia kwa Mungu iko kwa namna hiyo. Je, sisi tunaleta faida gani kwa Mungu? Tunaleta faida gani kwenye ufalme wa Mungu? Tunaleta faida gani kwenye familia? Maana watu wengine ni vijana sawa, lazima ukae upige hesabu, mimi kwenye hii familia naleta faida gani? Mimi kwenye hili kanisa naleta faida gani? Je, nikiwepo au nisipokuwepo kuna tofauti inaonekana? Maana lazima ujitahidi kila siku ambapo unakuwepo uwe una faida. Bwana Yesu, kwa sababu niliwaambia mwanzoni, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, akatawale samaki wa baharini, na Mungu akamchukua Musa Lakini lazima tuongeze kitu cha tofauti, lazima tuongeze matokeo. Tupo ndani ya kanisa, lazima tuongeze tofauti katika kanisa. Lazima tupo sehemu, lazima tuongeze kitu kwenye kanisa, lazima tuongeze kitu kwenye familia, lazima tuongeze kitu kwenye sehemu ambazo tunaishi, lazima tuongeze kitu kwenye mtaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nataka nikuonyeshe tu kwamba ni jambo la muhimu sana, ni jambo la muhimu sana kuona tunaongeza kitu, kuona unaongeza kitu. Lazima kuona unakuwa wakili mwema kwenye muda ambao Mungu amekupa. Nataka leo kila mtu akakaa apige hesabu ya kwake binafsi. Labda tunaweza tukae tukapiga hesabu na mambo yote, lakini nataka tuone, fanya tathmini ya maisha yako. Wengi sana tunaendelea kuishi maisha ajabu kwa sababu hatufanyi tathmini. Fanya tathmini kwa ajili ya familia yako, fanya tathmini kwa ajili ya watu mbalimbali, fanya tathmini, fanya tathmini, alafu tuone. Ona, alafu jiwekee mkakati, jiwekee mpango, jiwekee namna ambavyo utaishi, itakusaidia. Wengi tunaishi maisha makosa, tunarudia makosa kwa sababu hatufanyi tathmini. Hebu fikiria, huyu boss angerudi hapo asingefanya tathmini, hapo akawapa tena watu hela. Angefanya makosa, asingefanya makosa? Yaani huyu tajiri angerudi, hapo aliporudi hakufanya tathmini, angewapa tu hela tena bila kufanya tathmini. Kitu gani ambacho kingetokea? Huyu jamaa angeendelea kwenda kufikia, lakini hao jamaa angeendelea kuzalisha na ile mudi yao ya kuzalisha na ile kasi yao ya kuzalisha ingepungua, kwa sababu angeona kama bosi hafuatilii na yeye ataanza kutegea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu kufuatilia mambo, ni muhimu kufuatilia. Leo nilikuwa nimekaa hapa kipindi, mimi sijui wengine, lakini huwa nafanya tu tathmini ya mambo yangu mwenyewe, nafanyaga tu tathmini. Bwana Yesu asifiwe. Tutaishia hapa kwa leo. Mungu akitupa nafasi tutaangalia hizo mambo mengine, financial stewardship and time management stewardship, uwakili tutaangalia leo, tutaishia hapa, muda wetu umeenda. Lakini kwa nataka kikusaidie tuone kwa mtazamo huu kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Leo nilikuwa nimekaa pale juu kipindi wanasema sadaka ambazo tunazitoa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa naangalia, nikawa napiga tu hesabu, watoto wakasema ni kama 16,000 mia ngapi, ambapo nikagawanya, nikasema hawa watoto ni kisi hapa watoto kama idadi ya watu 50, idadi ya watoto 50. Nikagawanya pale kihesabu, kila mtoto anakuwa ametoa kwenye aggregate ya shilingi 300. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtoto, kila mtoto anakuwa ukigawanya ile kwa idadi ya watoto 50 kwa 17,000 ambao wametoa, aggregate inakuwa shilingi 300. Sisi tunaelewa. Maana kila mtoto tunaassume kila mtoto ametoa anakuwa ametoa shilingi 300. Sawa? Ndio wametengeneza hiyo idadi. Sasa nikawa napiga hesabu hawa watoto wamepewa shilingi ngapi? Maana yake hapo kukuta range mtoto kapewa 1000 ni ndogo sana, kwa sababu angepewa 1000 watatu tu wangesogeza sana hicho kiasi. Sawa? Nataka tupige tu hesabu hizo rahisi. Maana yake kuna watoto hawapewi sadaka kabisa, wanakuja pale bila sadaka. Kuna watoto wanapewa shilingi 50. Kuna watoto wanapewa labda sasa shilingi 10 hamna. Kwa hiyo kidogo ya chupi itakuwa shilingi 50. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe kitu kwamba tunafundisha, tunatengeneza kizazi gani? Tunatengeneza kizazi gani? Kama tunawapa watoto wetu kiwango hicho, na hicho ndicho ambacho tunawafundisha. Sijua wewe, sijajua sababu kila mtu atajua, wale ambao wana watoto watajua. Unampa mwanao kitu gani? Yaani maana kuna kitu ambacho unakipanda ndani ya mwanao, huwezi jua sasa hivi. Sasa hivi unaweza ukafanya unaona jambo dogo sana, lakini baadaye utakuja kwenye kanisa ambalo halina watoaji. Sijua wewe unataka mwanao awe kwenye mazingira gani, lakini kama Mungu, kama mtoto wako umfundishi kumheshimu Mungu kwa mali zake sasa hivi mdogo, huwa na hakika hawezi. Pesa mlee mtoto katika njia ipasao, nayo hata iacha mpaka atakapokuwa mzee. Manake katika hiyo njia ambayo unamlea mtoto wako sasa hivi, hata iacha mpaka atakapokuwa mzee. Kwa hiyo mpaka anakufa mtoto wako ataendelea kwenye kitu ambacho unamfundisha sasa hivi. Manake Biblia inasema hata kiacha mpaka atakapokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Na nikarudi nikaachana na watoto, nikapiga aggregate ya kwetu sisi hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Nikanasema tu kwa mfano, yani kwa mfano tuko tukifika wanafunzi wakirudi hapa tunakuwa mpaka watu 500. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa mpaka watu 500 kanisani, si ndio jamani? Au nasema uongo? Tunakuwa watu 500, si ndio? Tukiwa watu 500 hapa, kila mtu akatoa kwenye aggregate akatoa shilingi 3000. Yaani Jumapili nzima ile akatoa 3000. Kila mtu kwenye wale watu 500, kila mtu akatoa 3000. Tutakuja na shilingi ngapi sadaka? Tutakuwa na 1.5 million. Tutakuwa na milioni 1,500,000 kwenye sadaka zetu. Kila mtu akitoa aggregate ya shilingi 3000, tujatoa 10,000 ama 3000, tutakuwa na 1.5 million. Manake tungefanya hivyo mara mbili mara tatu, Jumapili mbili tatu tunabadilisha, tungekuwa tushamaliza na deni la watu ambao tunadaiwa, tungelipa. Jumapili tatu tungelipa hilo deni la milioni 3, tungeendelea na mambo mengine. Sasa nataka nikuonyeshe, tungetoa 3000 tu, maana tufanye kazi wiki nzima, kila mtu ndani Mungu anibariki.
Pia mtu akitoa 2000, maana sema mtumishi tuko wachache. Sasa mtu akitoa 2000, na mimi sina hela, lakini mimi mtu wa Mungu huwezi kuniambia wiki nzima umefanya kazi, hata kama wewe ni mwanafunzi, huwezi kusema huwezi kutoa 2000. Kila mtu akitoa tu 2000 kwa watu 500 ni shilingi 600,000. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu nikuonyeshe figure ambazo ni vitu ambavyo hatupigi hesabu na hatufanyi tathmini, ndio maana hatuoni. Nimemwomba katibu one time kwamba tuwe na kusanya na tunajua idadi ili sadaka inaposema kila mtu pia na yeye pia kuanzia leo sadaka ikisema tuanza kupiga hesabu. Tulikuwa watu 300, tukatoa hii, tumetoaje shilingi 200,000, tumetoaje 200,000 sadaka yote jumla tumetoaje 200,000 watu 300? Maana kuna watu hawajatoa hela, yaani ndio maana yake. Kuna mtu alikuja hapa hajatoa, kuna mtu amekuja ametoa shilingi 100. Sasa kama mzazi umetoa shilingi 200, ambia jeshi unapata shilingi ngapi? Lakini kama mzazi umetoa shilingi 200, mwanao umempa nini? Na watu I want to ask myself kwamba nataka nijiulize mimi binafsi kwamba wewe umetoa 200 au 500, mwanao umempa nini? Bwana Yesu asifiwe. Nataka tujifunze ni uwakili, naongelea uwakili leo, ndio maana naongea haya. Naongelea uwakili. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wametulia sasa wanatoa macho. Nataka nikwambie uhalisia. Biblia inasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa kiasi cha kujaa na kumwagika, ukisoma kitabu cha Luka 11:32. Sisi 30. Anasema wapeni watu vitu. Sasa kama Mungu mwenyewe hatumpi, je, watu tunawapa nini? Biblia inasema leteni zaka kamili ya halmashauri ikiwemo chakula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka kipindi ambacho nikiwa advance na nikamwambia Mungu sasa hivi nishakuwa mkubwa mkubwa. Kipindi kile bado siku zile 500 za noti. Nikamwambia Mungu, yaani mimi nasoma shule sawa. Lakini siku naenda, yaani naenda nikiona kuna sadaka inatolewa, nikamwambia Mungu mimi sitatoa chini ya shilingi 500. Kipindi kile ziko sadaka za noti. Na wanafunzi wangu vile vile nikamwambia Mungu, yaani mimi nilikuwa natafuta hela, wakati mwingine mimi nikiona sina hela nafunga, yaani nafunga nipate sadaka. Nikiwa mwanafunzi wa advance nikaamua kabisa, nikajiwekea ni swala la kuamua, nikasema Mungu, kwa kweli mimi siwezi kukutolea chini ya hii hela. Hiyo ndio ilikuwa standard yangu. Nikasema mimi naweza nikatoa zaidi nikibarikiwa sana, lakini kutoa chini ya shilingi 500 siwezi kukutolea. Nikiwa mtoto wa advance, sijajua sasa wewe hapo. Nikaishi hivyo nikamaliza. Nilipofika tu chuo, nikamwambia Mungu nimefika chuo. Siwezi kutoa, haijalishi nina hela sina. Siwezi kutoa chini ya shilingi 1000, nitatoa zaidi lakini 1000 siwezi kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakubaliana na Mungu, nikamwambia Mungu kuna kitu hichi kiwango hichi nikifika sitatoa chini ya shilingi 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikuonyeshe, lazima tujiwekee viwango, lazima tuwe na standard. Ukiweka kuna vitu kama TBS. TBS zimetengenezwa ili viweke standard kwa watu kwenye aina ya vyakula wanavyoweka. Lazima na sisi tuwe na standard zetu kama kanisa. Na kueleza itusaidie kwa sababu the day unaamua leo sitafanya hichi, kuanzia leo sitafanya hichi, ndio siku ambapo kila ukitaka kufanya akili yako inakwambia wewe sio. Lakini kama hujapanga hicho moyo wako wewe usikii chochote, utaona tu ni Mungu akumetea mchezo, lakini Mungu anasema tuwe mawakili. Nataka leo tu tujifunze, tumejifunza kuhusu uwakili, lazima tuwe mawakili. Lazima tuwe mawakili. Wewe kuniambia mdada umependeza, umevaa 500,000 hapo, umevaa 300,000, una simu 300,000, kweli unamtolea Mungu 200, unamtolea Mungu 300. That is unfair. Hiyo ni unfair. Umekula chakula, ukipiga hesabu ya wiki nzima chakula ulichokula na kiwango ambacho Mungu umemletea hakifanani. Wala hata akisogelei hivi yani. That is unfair. Bwana Yesu asifiwe. Ni bora utafute muda ufunge, utafute sadaka kama unaambia Mungu kwa kweli sina, lakini nimepunguza hapa, nimepunguza hapa, nikuletee. Afu uone Mungu ambacho atafanya kwenye maisha yako. Wengine lakini tunajiwaza sisi wenyewe kwanza kabla ya kumwaza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa nimekueleza ambaye alinyang'anywa, Biblia inasema hata yule mwenye kidogo atanyang'anywa. Ndio maana check, angalia wale watu ambao wanatoa. Usije sema naongea story story, nakwambia angalia watu ambao wanatoa hapa kanisani, alafu angalia maisha yao. Angalia watu ambao wanatoa, alafu angalia maisha yao. Juzi nakumbuka mimi na nimekuja hapa. Siku moja nilikuja, ilikuwa sikumbuki ilikuwa ni kitu gani. Na hizi siku Yosefu alikuwa amenialika kipindi niko SUA. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi niko SUA, Yosefu hapa alinialikaga sifahamu. Na nilipokuja nilikuja nikakumbuka sijui mvua ilikuwa inapiga, sijui kitu gani ambacho kilikuwa kinatokea. Lakini mvua ikawa inanyesha, sijui hali ilikuwa nzuri. Maji yakawa yanaingia. Nakumbuka mimi nikamwambia Mungu kitu kimoja. Nikamwambia Mungu kwa kweli mimi sina hela hapa sasa hivi. Lakini kama ningekuwa na hela mimi ningepiga hapa, ningezuia, ningefunga hapa kote madirisha. Bwana Yesu asifiwe. Nilimwambia Mungu hicho. Lakini nikamwambia sasa sina. Lakini nikamwambia Mungu sawa, mimi nipe tu neema wakati mwingine nikija hapa basi hichi kitu kifanyike na kikamilike. Bwana Yesu asifiwe. Na Ile ambayo nakumbuka nilikopa mimi nikaambia sitoe hela nimalizie haya madirisha. Baadaye nikawa namuuliza Mungu kwa nini hii swali inakuja hivi na kuna Mungu akaniambia sikia. Unakumbuka uliniambia utaleta hela? Nikamwambia akasema sasa mimi nimekupa na watu wengine wa kukusaidia kuleta hiyo hela kukamilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe swala la kutoa sio swala la kuwa na pesa kabla. Ni swala la utayari wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na utayari wa kujiandaa na kuonesha nia unataka kutoa hicho ambacho unataka kukitoa. Alafu swala la Mungu na pesa ni swala la Mungu. Biblia inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Sasa Zaburi 24 mstari wa kwanza. Na wote wakaao ndani yake ni mali ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka hela, sifa ya wenye hela wote ni watoaji. Kama unataka hela toa. Kama unataka hela hii dunia toa. Wewe kula tu jifurahishe mwenyewe afu uone kama utakuwa na hela. Huwezi kuwa na hela. Hiyo sio sifa ya mwenye hela yoyote. Tusimame.